Tarehe 1 Aprili 2024, mtumishi wa Mungu Prophet Nicolaus Suguye ameandaa sherehe maalum kabisa ya kutimiza miaka 17 ya kanisa la WRM. Kubwa zaidi ni pale ambapo mtumishi amesema kwamba siku hiyo kutakuwa na chakula cha uponyaji ambacho kitatolewa bure kabisa. Akaenda mbali na kusema hivi: siku hiyo bwana, kutakuwa na chakula ambacho ukila basi mikosi yote itaondoka. Yaani siku hiyo kutakuwa na supu, biriani na vinginevyo vingi. Yaani ukinywa supu, ukila biriani, basi kama una mikosi yote inaondoka. Watu wakasema du, mpaka supu tena, yaani supu ya upako, biriani la upako, tukikula mikosi inaondoka. Watu wakawa wameshangaa, lakini najua kuna baadhi ya watu watafika pale ili kunywa supu, lakini pia kula biriani. Kubwa zaidi nilikuwa nataka niwafahamishe kwamba siku ya Jumatatu ya Pasaka kutakuwa na supu ya upako. Kwa hiyo mwende kwa wingi bwana, kila mtu na imani yake. Kwa hiyo mwenye imani fike pale kakunywe supu ya upako uweze kutolewa mikosi. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema dai, si hii injili inakoenda, injili inaelekea wapi? Kwa hiyo mimi na wewe tufahamu injili inaelekea wapi, ila kila mtu na mafunuo yake bwana. Mimi na wewe hatufahamu. Kwa hiyo ni habari ndio hiyo nimekujuza kwamba kuna supu huko, supu ya upako, lakini pia kuna biriani la upako. Langu jina ni Kisabila.